Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo pindi tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu nyingi tena kemkem za michezo, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele katika chaneli yako hii ya Winner Media. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu za michezo moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa, mdau wangu wa soka, ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zako popote ulipo hapa duniani. Unafahamu ubora wa timu ya soka ya Young African, mabingwa hao wa kihistoria hapa nchini Tanzania. Unaambiwa mpaka sasa historia inasema wao ndio wanaongoza kwa kuchukua ubingwa huu mara 27 au ni Young African. Kwa sasa wako chini ya kocha Nabi. Leo wana kibarua kizito kabisa dhidi ya Coastal Union, lakini hilo sio swala. Unaambiwa timu ya soka Young African wanaendelea kufanya usajili na wameshafanya usajili pia, kama tulivyoshuhudia, wameweza kumshusha Pare Msheri, wameweza kumshusha Sure Boy na wengine wengi, lakini unaambiwa kwa mashabiki wa Young African leo wana surprise kupitia timu yao hiyo kwa kuweza kumshusha mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambaye alikuwa anakipiga katika TP Mazembe. Hapa si mwingine, namzungumzia Chico Ushindi. Unaambiwa kiasili huyu ni winga wa kulia, pia anamudu kucheza winga ya kushoto. Kuna wakati mwingine pia akiwa TP Mazembe alikuwa anakipiga katika nafasi ya mshambuliaji wa kati. Katika dakika zake 949 alizofanikiwa kukipiga pale katika TP Mazembe ameweza kufunga magoli 4 tu, lakini ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri kabisa kuweza kukipiga katika timu ya TP Mazembe. Januari 7 Chico alifanikiwa kufikisha umri wa miaka 26, umri wa soka huu, yani kwa sasa ndo anakiwasha vizuri. Unaambiwa alipokuwa TP Mazembe alipewa mkataba wa miaka 4 tangia 2017 mpaka 2020, lakini aliongeza mkataba wa kuweza kuitumikia timu ya TP Mazembe mpaka 2023. Lakini unaambiwa timu ya soka Young African wameweza kufika dau na kuweza kuvunja ule mkataba na kuweza kumchukua mchezaji huyo kutokana na ubora wake. Kwa hiyo kwa sasa unaambiwa Chico yuko mjini hapa mjini Dar es Salaam kuweza kukipiga katika klabu ya soka ya Young African. Muda wowote saa yoyote unaambiwa Chico anasaini katika timu ya soka Young African na kutambulishwa kama mchezaji, na uwezo wake si na shaka naye kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa. Huyu ni kilaka ambaye anapiga nafasi nyingi sana kule mbele, anaweza kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia, na pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati. Unaambiwa anakuja kuchukua nafasi ya Rasta kwa muda fulani hivi, na kama ataendelea kufanya vizuri basi atapewa nafasi zaidi. Unaambiwa timu ya soka Young African leo wana surprise nzuri kabisa kwa mashabiki wao kwa kuweza kumtambulisha mmoja kati ya washambuliaji hawa, si mwingine hapa namzungumzia Chico Ushindi kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Amekiwasha sana pale. Kama unafuatilia soka, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa. Mimi najivunia kuweza kukuletea mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga wameweza kufanya kweli. Yanga wanaendeleza kufanya usajili ambao kuweza kukiboresha kikosi chao. Chico ni mmoja kati ya mawinga ambaye kwa kweli ana uwezo, na ndio maana timu ya soka Young African kwa kupitia kocha wao Nabi ameweza kumtaka mchezaji huyu kuja hapa Young African na kuweza kukipiga katika klabu hiyo. Huyo si mwingine ni Chico Ushindi. Leo Young African wana surprise, japokuwa wana mchezo mgumu sana dhidi ya Coastal Union, lakini hiyo ndo surprise. Usishangae Chico leo akacheza. Ulikuwa na mimi Prince Mtiala na hii Winner Media. Fanya hivyo kama huja subscribe sasa, weka comment yako pale. Yanga usajili upi ambao umekuvutia mpaka